Profesa George Magoha kuzindua jopo kazi la kutathmini mbinu za utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Wadau katika sekta ya elimu eneo la Magharibi wanahoji kwamba zoezi la utekelezaji wa mtaala huo limeharakishwa.
Na huyo hapa Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Waziri Magoha ameendelea kujipata kwenye upande kinzani na wadau katika sekta ya elimu wanaosema amekimbia zaidi kwenye utekelezaji wa mtaala mpya. Wanasema masuala muhimu kama ukosefu wa vitabu, miundombinu na kukosa kuzihusisha shule za kibinafsi katika mafunzo hayajalainishwa na huenda ukaathiri pakubwa utekelezaji wa mtaala huo.
Kama hatuwezi tukachukua wanafunzi wa class 8 waende form 1 wote, itakuwa namna gani 2023 wakati class 6 inatakana waende kwa junior second school na class 8 waende form 1? Where are these schools that are going to absorb these children?
Aidha, wanasema sasa mfumo huo unakumbwa na vizingiti. Upungufu wa walimu pia umetajwa kama moja ya mambo ambayo huenda yakalemaza mikakati hii.
Mniambie madarasa yako wapi? Boarding facilities ziko wapi? 2024 the same, ofisa wa elimu. Kwa hiyo miaka miwili 2023 and 2024 mtakuwa mnachukua double double. Class 8 na class 6, class 8 na class 6. Kama ninyi serikali mmeshindwa kuchukua class 8 peke yake na ni wachache na class 6 ni wengi, mtawapeleka wapi?
This curriculum needs a lot of materials, learning materials and teaching aids. So if I think for the time being we can be given a bit time to prepare ourselves well.
Hata hivyo, kwa mujibu wa afisa mkuu wa elimu eneo hili, serikali inafanya kila liwezalo kuhakikisha utekelezaji wa mtaala huo unafaulu.
We do not have an exam for class 3. We are going to do an assessment. Now, from our desk in the office, we have done assessments very many times. And after an assessment, we produce a booklet for consumption of other stakeholders in the education sector and beyond.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.